In gi ji adi kanyo? Dhano abich.
Two term. Nataka kuongea hii mambo ya goonism kwanza.
In e live gi dhano adek odiero.
Unajua Mjaluo ambaye yuko
Akoni duogo e tutam.
Abiro ka in ema ikwaya lunch godiochieng'.
one term, yeye
Yesu loya odhi chwadi gisewuoyo ka bwana.
ajioni
Wadhi na ka polis kodi.
Mjaluo ambaye yuko one term akuangi
Asante. Nime.
Nyingine itang'olewa.
Mjaluo, yeye anaita wenzake goons na yeye mwenyewe ni Mjaluo.
Willy.
Kwa hivyo Wajaluo wenye wako one term ni watu wa Mount Kenya, tuwache hivyo. Hii mambo ya goonism. Murkomen akisema anamaliza goonism ni vizuri, hiyo ni docket yake, anafaa kumaliza. Hii goonism ni mbaya, sababu inaharibu sura ya siasa ya Kenya. Siasa ya Kenya ni siasa ambayo imepiganiwa na kuna demokrasia ya kila mtu kujiexpress, lakini kuna baadhi ya viongozi ambao wanaeneza mambo ya goonism. Viongozi wenyewe ndio wanaleta hao magoons na ndio tena wanatuambia wanawamaliza. Utamalizaje watu ambao we mwenyewe ndio umeleta? Hapo ndio shida iko. Nitamuuliza baadaye, nafasi ni yangu. Mambo ya goonism inafaa kuisha. Viongozi wako na freedom of expression, lakini kila kipengele ya katiba iko na limitation. If you go beyond the limitations, you face the consequences. Saa hii yule jamaa wa mandevu analia. Wakati alikuwa anaongea alikuwa anafikiria constitution itamprotect.
Ali.
Wakati alikuwa anaongea alikuwa anafikiria constitution itamprotect bila kujua kuwa kuna hiyo freedom of expression, lakini kuna limitation. Hata sisi wenye tunaongea hapa tunaongea sababu tuko na freedom of expression, lakini baadhi wetu tunaongea tunapita kiasi bila kujua kwamba kuna limitation behind that freedom. Kwa hivyo mtu ambaye atatoka hapa aende afanye ugunizimu wake pale akifikiria atatetewa, wewe ukipatana na serikali huko, Murkomen akipatana na wewe, fire, upigwe huko matako, upigwe miguu moja, shauri yako.
Kabisa.
Haya, mambo ya zoning. Najua the one term brigade, when they talk about zoning, they think zoning does not affect their one term. Huko kwa one term pia kuna mambo ya zoning na inawa affect. And without knowing, you are going to elect Kalonzo as a ceremonial president. Gachagua, they impeached deputy president ambaye sasa ni raia, ana dictate hiyo brigade ya one term. Anaambia Kalonzo, wewe tutaungana na wewe, lakini Nairobi DCP, Mount Kenya DCP. Kalonzo anabaki na Ukambani. Coast ni Bahati. Atakuja na wabunge ngapi? Huyu Kalonzo, huyu jamaa wa DCP, yeye atakuwa ako nje. He will be dictating the government from outside. Hata kama hiyo one term yenu itakuwa imeshinda. Nyinyi mnaongelea tu mambo ya huku two term ndio mnaona zoning ina affect. Na nyinyi pia mko affected na muoni.
Eh.